Kwa watu wengi na country tofauti, Kila mtu analia pesa tofauti. So, yote nimepoteza yenye imelipwa ni 185,000. Nikiongeza na hii 22 ya return ticket juu yeye ndiye alinicost niilipe ya juu itafika 200.
Na nililipa first down installment, nililipa 80,000 plus 145,000 za flight. Na mimi ni dereva na bado naweza fanya kazi ya caregiving. Sasa director alituambia yeye yuko Mauritius, kuna kazi ziko tayari. Ukienda kazi utapata, anza na kazi yenye iko tayari.
Nilikuwa nimepata hapa kazi ya kwenda Mauritius, nikalipa 193,800,000, but hiyo kazi haikukuweko.
Tulikaa hapo 3 days wakatuambia mna lazima mngoje ndege iliwaleta, ikikuja ndio mrudishe Kenya, unaona? Lakini hakuna chakula tulikuwa tunapewa.
Nikampatia 423,000 Kenyan shillings ili aende kupata kazi Mauritius. Lakini wakati alifika Mauritius aliambiwa haezi ingia kwa sababu alikuwa ametengenezewa documents ya tourist visa.
Ready to give you back. But sasa hawataki, wanataka sahi sahi sahi.
The agreement we had with them is that some amount have already been used by the agency to cover expenses, which will have to be deducted. But eventually, some of the money will have to be refunded back to the parties who are aggrieved.
Today and tomorrow, Monday and Tuesday, Thursday and Friday, I'll be in the office. Wednesday sitakuwa. So, leo kuna recruitment za security na mpaka kesho. So kama ungependa kuwa security wa Qatar, kuja. Niko na job za watu wenye wamesoma. Wenye mmesoma mnasema wow, Kenya hakuna makazi, watu wa ICT, watu wa procurement, watu sijui wa nini, kuja nikuapplyie kazi Luxembourg. Sawa. Hizo kazi zenye unafikiria like caregiving. Someone was calling. Pole sana. Hizo kazi zenye unafikiria kama procurement or any other job, architecture, accounts zote, kuja nikuonyeshe mahali utaenda kufanya kazi.
Liz Kamunge, Liz Kamunge ndo taarifa jana watu wameshangaa na wakalala naye. Guys, na mkumbuke kuna siku tu ni like 2 weeks to ama ni 1 week. Niliongelea story ya Liz Kamunge. Wakati story ya Nduta ilikuwa inatokea ikisemekana huu kuna agent ilimpeleka yenye julikani nani. Aya, kukakuja na huyu jamaa TikTok anaitwa Peter Kioi. Pia akataja story ya Rish Kamunge na akasema ni Rish Kamunge ni mtapeli, ananyang'anya Wakenya pesa akiwadanganya na wapeleka kazi majuu. Peter aliongelea hiyo kitu sana kwa TikTok, watu wakasema oh, Peter ni mlevi, Peter Kioi sijui anaropokwa, Peter Kioi amelipwa kuharibia Rish Kamunge. Sasa jana mmeona kitu ilifanyika. Watu wamevamia ofisi ya Rish Kamunge, wakampata huko ndani, Rish Kamunge akashikwa akapelekwa ndani. Madai ni kwamba ati Rish Kamunge anapeleka watu huko Mauritius kazi za hewa, kazi yenye hakuna. Anakuitisha nini pesa nyingi. Kuna mwingine unasikia hapo amelipa 400 and something thousand kwa kazi yenye hakuna. Kuna huyu msichana mmoja alikuwa anasema pale alikuwa ameahidiwa kazi ya nini, kazi ya caregiver. Yeye amesomea caregiver, amesomea driver. Yeye kufika huko akakuja kurealize wakati ako already Mauritius kwamba nini yake, visa yake inasoma yeye ni tourist, hakuna kazi anaenda kutafuta. So hawa Wakenya wote wenye walikuwa jana kwa ofisi ya Rish Kamunge ni wenye wameenda mpaka Mauritius kwenyewe, si ati ni watu wamesikia fununu ama ni watu ati sijui wameinsightiwa. Hapana, ni watu ambao wameenda mpaka Mauritius kwenyewe na wakagundua hakuna kazi iko huko yenye wanapelekwa na Liz Kamunge, pesa zao zimekunywa maji. Sasa jana wamerudi kwa ofisi yake kuclaim warudishiwe pesa zao. Lakini Liz ni nani? Liz alikataa. Liz alikataa katakata, ukasikia anadai akisema kwamba hakuna pesa yeye atarudisha. Yeye hawezi warudishia pesa kwa sababu wametravel kutumia ndege na alilipa hiyo ndege. Unaona? Sasa wananchi walikuwa na hasira na tulisema guys, hiyo kitu tuliongelea kwa media ikaongelewa, ikasemekana Liz Kamunge anatapeli wa Kenya. Liz Kamunge anaibia wa Kenya. Liz Kamunge ni agent ambaye ni broker mbaya sana.
Ukisikia venye anaposti akisema, oh, leo niko Diani, leo sijui niko wapi, anajiposti akienda majuu kila wiki lazima aende majuu. Inji tofauti tofauti. Ni pesa za watu, mamilioni za watu enye amekula. Amekula pesa nyingi huyu mama. Huyu mama kumbe ni mkora, mkora mkubwa. Na ikifuatiliwa vizuri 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 guys, wacha niseme hii. Ikifuatiliwa vizuri utapata huyu Rish Kamunge pia ndo mwenye maybe alishughulikia Nduta hizo mavisa za kwenda huko majuu. Ikichunguzwa vizuri utapata huyu mama hata pengine kuna biashara anafanya fiche sana, ndo maana anawatumia, anawapeleka, mnafika huko nini, juu yeye mwenyewe anakuanga huko Mauritius kuangojea. So huwezi jua mama anakuanga ameorganize nini huko majuu. So ndo maana ukifika ye anachukua mzigo yenye anachukua, anakuachanisha hapo. Huenda ikawa huyu mama kuna dawa za kulevya pia anapelekanga huko Mauritius. Kwa sababu itakuwaje wewe kabisa unajua hakuna kazi iko, hakuna kazi umetafutia watu, alafu wewe ndo wa kwanza kuwakutanisha kwa uwanja ya ndege Mauritius. Wewe ndo wa kwanza kuwapeleka kuchukua bagi zao, kuweka kwa gari moja ipelekwe wapi? Mahali wataenda kulala ndo waamkie kazi. Alafu waonyeshe mahali wataenda kukaa na usiambatane na wao. Wewe uwachanishe huko utoroke. So uende ukawa kuna connection huyu mama anakuanga anafanya za kisiri sana. Hiyo process yenye hizo mabagi zinasafirishwanga kupelekwa mahali mtaenda kuhostiwa, hapo kuna kitu maybe inafanyikanga ya siri sana. Ya siri. Sasa saizi kumeumana, Wakenya wameenda kwa hiyo ofisi, Wakenya wamekasirika. Juu ukisikiza hapo mtu amekuliwa pesa kidogo sana, ulisikia ni 185. Huyo ndo mtu sasa at least ametoa pesa kiasi. Wengine wameuza mashamba, wengine walichukua maloan. Mtu anachukua loan ili aende sasa ajue, anajua anaenda kazi ya kulipwa maelfu na maelfu ya pesa. Yeye akikuwa hapo TikTok ni kuambia watu, oh, get your passport for one day, na kazi ziko nyingi Mauritius. Tunapeleka wengine sijui Qatar, sijui kazi ya security nini, Drivers, caregiver. Ako pale kudanganya Wakenya awaibie pesa zao, huyu Rish Kamunge. Na kuna wengine wengi. Hao maagent wa Kenya siku hizi wamekuwa mabroka, wamekuwa wakora tupu. Unajua saa hizi wacha tuambiane ukweli guys. Huh? Hizi makazi za majuu, hizi makazi tunaita kazi za Gulf huko, kazi za majuu za Dubai, za wapi, hizo makazi siku hizi si nyingi venye zilikuwa kitambo. Kitambo ulikuwa unasikianga tu hata mtu ati ukiweza tu kujipeleka unaenda unapata kazi. Hivyo ndio ilikuwa inasemekananga. Ati as long as umeweza kujilipia tu fare ya ndege uende, kazi ziko nyingi. Lakini nowadays hakuna kazi huko. Huko hakuna kazi. That's why hata uliona Trump wakati aliingia alitaka kufukuza maforeigner wote ili wananchi wenyewe wa US wapate kazi. Kwa nini? Juu kazi imekuwa kidogo hata huko. Watu wameenda wakakuwa wengi. Watu wameenda wakakuwa wengi. Hakuna kazi hata huko majuu nyingi venye tulikuwa tunafikiria. Na that's why unapata hizi agents za siku hizi kama 90% inalaghai wa Kenya. Kwa sababu wa Kenya mental yao ni mtu hata sahi kama ako shule anajua, hey, wacha tu nimalize tu hivi shule. Niende wapi? Kazi majuu. Nikimaliza tu hivi shule nisomee caregiver nini nini, mimi naenda kuapply kazi. Na hapo ndo maana hizi agent sasa imetekia naye advantage. Kwa sababu unapata kuna mtu saizi ana focus tu, wacha niende plant operation. Niende nisome vizuri, nipate tu license na certificate. Niende nitafute kazi wapi? Majuu ya plant operator. Na kumbe ni ulaghai, yeye anaenda kukoniwa do. Sasa ukienda pale na menta ya unataka kazi, unaitishwa pesa yenye unaitishwa, unatoa mbio mbio, unaambiwa hey, fare ni 70,000 kuenda. Wewe wenyewe ukigoogle unaona yenyewe transport ni 70,000 kuenda Dubai ama sijui around 75. Haya, uongeze ma commission zako za passport nini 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 nini, ichezee 200. Utoe hiyo pesa mbio mbio, unauza hata kama ni kashamba, uende. Kumbe hakuna kitu iko huko. Hakuna kazi iko huko.
Saizi mambo ili change, na ndio maana hizi agent saizi ni wakora. Hawa agent saizi wanakula watu do, wanakula watu mapesa. Si ati ni nani Rish Kamunge peke yake. Kuna agent nyingi saizi wa Kenya wakiamua kutoka hapa waongee. Wakenya wote tu wenye wamekoniwa wakiamua kutoka. Kuna ile agent ilikuanga huko, mnakumbuka ile story ya Eldoret? I don't sikumbuki vizuri ilikuwa inaitwa nini, but ilikuwa last year. Ilikuwa imekula Wakenya mamilioni ya pesa. Hiyo kwanza ilikuwa ina promising Wakenya mpaka kwenda kuwasomesha majuu. So mzazi, mtoto amesoma form 4, anaenda analipa hapo pesa apelekwe asomeshwe sijui majuu free. Kenya wakae rada, saizi ni kubaya, saizi watu wanatapeli. So I think hope justice itapatikana kwa hao Wakenya wenye walikoniwa na Rish Kamunge, na itakuwa funzo, na hiyo ofisi yake hata inasupposiwa ifungwe, isiendelee kukoni watu wengine, na pesa za watu warudishe. Asiseme ati sijui hiyo fare, kwani fare ni wewe ulitaka kuenda? So pesa zake zenye ameziweka, zenye amezisave hizo zote, hata kama ni magari auze, maploti zenye amenunua auze, alipe hao watu pesa zao, kwa sababu hao watu wakuchuzi. Si ati aseme ati nitakukata transport kwa sababu ulipanda ndege. Wewe ulichagua, hakuna mtu alichagua kupanda ndege. Yeye mwenyewe ndo alikudanganya akakukon. Anyway guys, make sure umesubscribe, umelike na umecomment to this YouTube channel.